Kimbunga cha Ligi Kuu Tanzania Bara kinaendelea kwa siku hii hapa ya leo. Naizungumzia Septemba 26, ikiwa ni weekend njema kabisa, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea na VPL ya leo. Basi ni mechi ambazo kila mtu basi anawishi muda ufike ziweze kuchezwa. Polisi Tanzania atakuwa anatamba pale katika viwanja vya ushirika mkoani Kilimanjaro. Pale katika mji wa Moshi, Polisi atakuwa anatamba na kiwanja chake akiwakaribisha Dodoma Jiji FC kutokea kule jijini Dodoma. Kwa hivyo basi mchezo huo utapigwa saa 8 na kila mtu ana hamu nao. Lakini kule Mbeya Sokoine Tanzania, wanatumia uwanja wa Sumbawanga. Tanzania Prison watakuwa wanajidai kweli kweli na uwanja wao wakiwakaribisha wanalambalamba hawa, huku wanajelajela kule wanalambalamba. Nizungumzia Azam FC itakuwa ina kibarua kizito mbele ya Tanzania Prison. Lakini pia mchezo ambao majicho yapo yanasubiri, mioyo ya watu inaenda, moyo unaenda mbio mbio kweli kweli, ni mchezo utakaopigwa saa 1 kamili, Simba Sport Club akiwa anamkaribisha Gwambina FC akiwa basi anatamba na yeye na uwanja wake kweli kweli. Sasa kuelekea katika michezo hiyo, mimi ubashiri wangu basi naona leo hii hapa kutakuwa kuna sare moja hivi, lakini kutakuwa kuna maushindi mengine. Wacha sitasema, lakini wacha tusubiri na tuone. Na niko hapa basi kwa ajili ya kuweza kuongelea kidogo mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba Sport Club pamoja na Gwambina. Kuna makocha mawili katikati hapo. Simba Sport Club wana Vine Vandenbroek, lakini kwa upande wa Gwambina FC wana Mwinyi Papa MWINYI Zahera. Na MWINYI Zahera sio mgeni na Tanzania, MWINYI Zahera sio mgeni na Simba Sport Club. Gwambina hawajaanza vizuri, kwa hivyo mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli. Basi kuelekea katika mechi hiyo, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara Simba siku hii hapa ya leo watakuwa na mechi ya mzunguko wa 4 watakaocheza dhidi ya Gwambina FC ambao wamepanda msimu huu wakitoka ligi daraja la kwanza ambalo walicheza msimu uliopita. Gwambina ambao waliwahi kukutana na Simba katika mechi ya kirafiki iliyomalizika kwa sare ya bao 1-1 na mabingwa wa ligi kwenda kushinda bao 4-2 katika hatua ya mikwaju ya penalty katika pambano ambalo lilipigwa kwenye uwanja wa nyumbani wa Gwambina. Katika mechi hiyo Gwambina mbali na kuwa na makocha wazoefu katika benchi lao, namzungumzia Fungas Novatus pamoja na msaidizi wake Athmani Bilali Bilo, watakuwa na nguvu nyingine ya kutosha kutoka kwa mkurugenzi wao wa ufundi Mkongomani MWINYI Zahera. Zahera anaweza kuwapa mbinu za kutosha na kuibeba Gwambina katika mchezo huo kutokana na uzoefu wake aliokuwa nao katika soka kama kuifundisha timu ya taifa ya DR Congo iliyosheheni nyota kibao kutoka katika ligi kubwa Afrika na Ulaya, akiwa kama kocha msaidizi. Sehemu nyingine ambayo Zahera ameweza kuibeba Yanga ni mbinu zake, kwani alishawahi kukutana na Simba mara mbili akiwa anaifundisha Yanga, alipoteza mechi moja na kutoka suluhu moja. Ni wazi uwepo wa Zahera katika benchi la ufundi la Gwambina ataongeza mbinu zake kwa ambavyo ameiona Simba msimu huu, lakini aliwahi kukutana na Simba mara mbili kwenye ligi akiwa na Yanga. Zahera akiwa kocha mkuu wa Yanga alikutana na Simba kwa mara ya kwanza Septemba 30, 2018 katika mechi ambayo ilimalizika kwa suluhu mbali ya timu yake kuonekana kuzidiwa na kusumbuliwa mara kwa mara. Katika mechi hiyo, sehemu ya kwanza ambayo Zahera alifanikiwa ni mbinu aliyoingia nayo. Alianza na wachezaji 8 wenye uwezo wa kuzuia mashambulizi ya Simba. Zahera alianza na mabeki watano: Paul Godfrey, Andrew Vincent, Calvin Yondani, Gadiel Michael pamoja na Abdallah Shaibu aliyocheza kama kiungo mkabaji. Juu yao akawaweka wachezaji wenye uwezo wa kukaba na kuzuia mashambulizi ya Simba: Papy Kabamba Tshishimbi, Faisal Salum Toto na Deus Kaseke. Huku katika eneo la kushambulia walikuwepo Ibrahim Ajibu na Heritier Makambo. Mbinu hiyo ilionekana kufanikiwa kwani muda mwingi Simba Walifanya mashambulizi mengi ambayo wachezaji wa Yanga ikiwemo kipa Beno Kakolanya waliweza kuyazuia na mchezo huo kumalizika kwa suluhu, jambo ambalo halikutegemewa na wengi, haswa wale mashabiki wa Simba Sports Club ambao walijaa uwanjani wakiamini wataondoka na alama tatu. Mbinu za Zahera zingefanikiwa zaidi katika mechi hii kama Makambo na Shishimbi wangefanikiwa kutumia nafasi za wazi wa kufunga mabao ambazo walipata katika mchezo huo. Ni wazi kama Gwambina wataweza kucheza kwa mbinu hiyo watafanikiwa kupata hata sare, lakini ubora wa wachezaji wao ndio unahitajika zaidi, kwani wachezaji wa Simba wengi wana uwezo binafsi ambao hawatakiwi kuwa huru na kucheza kwa nafasi. Gwambina wanatakiwa kutofanya makosa kama ilivyokuwa kwa wachezaji wa Yanga, wakaba na kuwa makini muda wote dhidi ya wachezaji kama Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama na wengineo kukosa uhuru, kwani kama ikiwa tofauti na hivyo na nyota hao wakacheza kwa kujinafasi yatawakuta ya Biashara United. Mechi ya pili ambayo Zahera alikutana na Simba ilikuwa ni Februari 16 mwaka 2019 ambayo walikubali kufungwa bao 1-0 ambalo lilifungwa na striker hatari Meddie Kagere ambaye anapewa nafasi ya kwanza katika mechi ya hii leo. Yanga ilikuwa chini ya Zahera, ilipoteza mechi hiyo kutokana wachezaji wake hawakuwa na nidhamu na ya kuwakaba na kuwazuia wachezaji wa Simba kama ilivyokuwa katika mechi ya kwanza, kwani nao walikuwa wanataka kushambulia muda mwingi kama wenzao. Hilo lilionekana kuwapa shida Yanga, kwani walizidiwa zaidi kuliko mechi ya kwanza, kwani hata mfumo wao ulibadilika kwa kuanza na mastrika watatu Amissi Tambwe, Makambo pamoja na Ajibu ambao muda mwingi walikuwa hawahusiki katika kukaba. Kutokukaba kwa wachezaji hao watatu, kutokukaba kwa wachezaji hao watatu wa mbele iliwapa nafasi Simba kuanza kusuka mashambulizi yao kuanzia nyuma na kutawala mechi kwa muda mwingi. Kocha msaidizi wa Gwambina Athmani Bilali Bilo amesema wamejiandaa vizuri na wanaiheshimu Simba lakini hawaiogopi. Tunajua wiki iliyopita walipata ushindi mkubwa dhidi ya Biashara United, lakini hilo halitufanyi tuwaogope, kwani huu ni mpira, hivyo lolote linaweza kutokea. Tunawakubali kwa kuwaheshimu, lakini tutapambana kwa uwezo wetu ili tupate matokeo mazuri, aliyesema kocha huyo msaidizi kutokea pale Gwambina FC. Kwa hivyo leo kitaeleweka leo nani ni nani, nani atafanya nini. Leo ni kuna mechi kali sana sana sana. Hebu nitupie karata yako, unipe tathmini ya mchezo utakavyokuwa leo, unipe unahisi ni nani atapangwa katika kikosi, and then mimi nitakuja hapo baadaye baadaye na stories zinazofuata. Naitwa Sports Lady Rehema Khamisi, hii hapa ni Dream Online TV. Tukutane katika story zinazofuata, endelea tu kuwa karibu na sisi.